Hello Tanzania, jina langu ni Jacqueline Gochans. Mnaangalia Mkoi TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel Mkoi TV number 1 Tanzania.
Mkoi TV.
Asante ndugu mtangazaji. Kutokana na maudhui ya story yenyewe, nilikuwa naomba hifadhi ya majina yangu. Pia mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Tanga. Pia nilikuwa naomba hifadhi ya kijiji changu pia.
Sawa, miaka yako mingapi?
Nina umri wa miaka 22. Kwanza kabisa naishukuru EFM kwa kunipa nafasi ya kuzungumzia tukio hili ili umma wa Tanzania na watu wengine wote wajifunze kupitia mimi, na hata pia kwa wazazi ambao wanaweza wakawa na tabia kama hizi za kuwaficha watoto wao baba zao. Hata kama mama umetelekezwa na mume wako au na mwanaume aliyekuzalisha, basi ni vizuri tu kumweka binti yako wazi au kijana wako wazi kwamba baba yako ni fulani, lisije likanitokea kama la kwangu. Yani inasikitisha sana baba yangu kuja kuwa ni mume wangu. Yani ni tukio la aibu kwa kweli, yani linatia aibu. Kwa mwingine anaweza akasema ni vichekesho, mwingine anasema tu ni mambo ya kishirikina, lakini ukweli ni kwamba ni mistake tu iliyofanywa na wazazi wetu. Baba yangu alikuwa ni mtu wa Kilimanjaro, mama yangu alikuwa ni mtu wa Iringa. Lakini katika utafutaji wa maisha, baba yangu alikuja Tanga kutafuta maisha na alikuwa anafanya kazi garage. Mama yangu alitoka Iringa akaja Tanga kwa ajili ya kuja kutafuta maisha. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu unajua mambo ya elimu pia yalikuwa hajapata, hivyo akapata kazi za ndani, akawa mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo akawa anafanya kazi pale, lakini mwisho wa siku kama unavyojua tena mambo ya ujana, mama alikutana na baba yangu, mwisho wa siku akaingia kwenye mahusiano. Waliingia kwenye mahusiano, basi tena tunajua mambo ya ujana. Mwisho wa siku mama akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, bosi wake akawa hamuelewi. Yaani kama mnavyojua kwamba binti akishakuwa na ujauzito huwa anakuwa na dalili fulani hivi anakuwa anazionyesha, pengine kichefuchefu, kulala ovyo, kutema mate na vitu vingi huwa vinajitokeza. Kwa sasa bosi wake akawa hamuelewi kwa nini anakuwa vile, na mwisho wa siku akamchukua akampeleka hospitali kwenda kumpima mama, lakini mama yeye hakujua kwamba anaenda kupimwa kitu gani. Basi alipopimwa pale akagundulika kwamba ni mjamzito. Kilichofuata, bosi wake yeye hakuwa na maelezo mengi, kama mnavyojua mabosi wa bosi anaangalia sana upande wake. Akampa mama mshahara wake wote ambao alikuwa anamdai, akamwambia inabidi sasa wewe urudi nyumbani kwa sababu kutokana na hali ulionayo huwezi tena kuendelea na kazi. Akamchukua mama akampeleka mpaka stendi. Lakini kabla ya kupelekwa stendi ilibidi mama mweleze baba sasa kwamba mimi bwana bosi wangu ameniambia nirudishe nyumbani kwa sababu ni mjamzito. Basi kwa sababu baba yeye alikuwa pale anafanya kazi ya gereji, akawa mwenyewe ana chumba chake. Akamwambia basi usiende huko nyumbani, wewe njoo hapa hapa tugange maisha. Basi wakakubaliana na mama. Siku ilipofika bosi wake akamchukua kule mpaka stendi. Na kwa sababu baba yeye alikuwa anafanya kazi gereji na watu wengi wanamjua yani wa magari, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa mama kukatisha safari, yani asisafiri, akarudi wakaenda kuishi. Kwa hiyo alipofikishwa pale stendi, ikabidi baba wakafanya wanavyojua maujanja yao, mama hakwenda, lakini bosi aliamini kwamba ameshafanya nini, ameshampakia kwenye gari ameondoka. Basi mwisho wa siku mama akarudi, akaanza maisha na baba. Wameendelea maisha yao hivyo hivyo ya kimaskini, mradi siku zinaenda na mama naye ujauzito ndo unazidi kukua. Mwisho wa siku kama unavyojua tena watu mkiishi pamoja na Mungu akiwafungulia riziki, pale gereji tena baba baada ya kuwa ni fundi wa kutumwa tumwa, sasa akawa fundi mkuu. Walipokuwa fundi mkuu pale, mambo ya riziki yakawa yako wazi. Lakini kibaya zaidi sasa babangu alichokifanya, Baada ya kuona kwamba riziki imekuwa ni nzuri, maisha yamebadilika, akabadilika naye tena baba sasa. Akawa ni mlevi, hajali tena, hamjali tena mama, hata hali alionayo mama tena haijali. Yaani ikawa ni tafarani, saa nyingine akiondoka ndo siku mbili, ya tatu ndo anarudi kazini tena, ikawa ndo hivyo tena. Mwisho wa siku mama alipokuwa anahudhuria kliniki akaambiwa kwamba huu ujauzito wako itabidi ufanyiwe upasuaji kwa sababu umri ulionao hutakuwa na uwezo wa kujifungua. Kwa hiyo itabidi ufanyiwe upasuaji, na upasuaji pia ni gharama, zitahitajika pesa. Basi kwa sababu mama aliona kwamba sasa baba amesha change, yani amekuwa ni mtu ambaye haelewi tena, ikabidi mama akaanza kujiongeza. Akawa anafanya biashara zake ndogo ndogo, anauza matunda stendi, anachokipata anakihifadhi ili kije kumsaidia wakati wa kujifungua. Basi mwisho wa siku kweli Mungu jalia, mamangu akajifungua, lakini alijifungua kwa operation. Alipojifungua kwa operation ikabidi aendelee na maisha yale magumu. Lakini mwisho wa siku sasa baba naye maisha akazidi kuwa ovyo, kazini pale ndo akafukuzwa. Baba akafanyaje? Akakimbia, akamwacha mama pale na kichanga chake. Lakini mwisho wa siku sasa mama baada ya kuona maisha yamekuwa magumu sana, ikabidi amtafute dada yake ambaye anaishi Dar es Salaam. Basi ikabidi mamangu akaja kwa dada yake Dar es Salaam ambaye alikuwa ni mwalimu huku. Akakaa pale akamsaidia kwa kipindi kile cha uzazi. Na baada ya hapo mimi tena nikakua. Mamangu mkubwa alinisaidia kwa kweli. Alinipeleka shule, nikaanza shule. Lakini mamangu baada ya kuona kwamba maisha kwa upande wa mjini yamekuwa ni magumu sana, ilibidi tu aamue kurudi zake nyumbani Iringa. Akaenda kuendelea na maisha mengine. Na mimi akaniacha pale kwa mama mkubwa, nikawa nimekaa tu kwa mama mkubwa pale, naendelea zangu na elimu. Nimeendelea na elimu, Mungu akanijalia. Nikasoma darasa 7, Mungu akanijalia. Basi Mungu akanijalia nikamaliza darasa la 7. Kama unavyojua tena ukiwa mtoto wa mwalimu kufeli ni ndoto. Basi ni Mungu akanisaidia nikafaulu kwenda kidato cha kwanza. Nikaendelea na elimu yangu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka nikafika form 4. Nilipofika form 4 sikufanya vizuri sana, kwa hiyo ikanibidi niwepo tu nyumbani. Lakini mamangu mkubwa hakuridhika mimi kuwepo tu nyumbani. Aliamua kunitafutia kozi, lakini baada ya kukaa kwa nyumbani kama mwaka hivi nilikaa nyumbani. Akaona kuliko tu nikae nyumbani naweza nikaharibikiwa kimaisha. Basi akaniambia, mwanangu, ngoja nijipange, nitakutafutia kozi usome ujiendeleze, uko tayari? Nikamwambia mama mkubwa, mimi niko tayari. Basi mama mkubwa kweli alijipanga akanitafutia kozi. Nikasomea hotel management pia na kozi ya kompyuta. Basi baada ya kumaliza kozi yangu nikawa nipo tu sasa nyumbani nahangaika na vitu vyangu kwa ajili ya kutafuta ajira. Kiukweli nilisota kwa muda, nikaona sasa haya maisha nayafanyaje? Nikaamua kujiingiza kwenye biashara ndogo ndogo, nafunga karanga, nauza mihogo, lakini huku bado nahangaika kutafuta kazi. Natembea kwenye magari, si unajua kwenye mafoleni kule, na mimi nilikuwa mmoja wapo yani wa kuitafuta riziki mradi nisiwe tegemezi. Pia nilikuwa natamani sana nihangaike kimaisha ili nitoke nimsaidie pia na mama yangu kule kijijini, kwa sababu niliamini kule kijijini maisha ni magumu na mimi ndo binti wake wa pekee. Kwa hiyo nilikuwa inabidi Nijitahidi vyovyote niwezavyo nimsaidie mama. Basi niliendelea na zile biashara za ujasiriamali, nikaendelea nazo, lakini pia bado yani nikaona kule nako barabarani ngumu, saa nyingine unaweza ukamuuzia mtu gari ikaondoka, akaondoka na hela, unakimbizana tena na magari. Yani nikaona kama anahatarisha maisha. Sasa nikaa natafakari nini cha kufanya kama nimesoma na bado ajira yenyewe ndo ngumu namna hii. Saa nyingine ukipeleka vyeti wale waajiri nao wanakuchomekea vitu vingine ambavyo sivyo, yani mtu anakuchomekea mambo ya rushwa ya ngono kiasi kwamba wewe sio kitu ambacho ulikuwa umekiweka kwenye akili yako. Yaani unaamini kwamba nimesoma, nikifika tafuta kazi nikipata nitapata ajira, lakini mwisho wa siku unaambiwa utoe rushwa ya ngono. Nikaona da, sasa ya maisha gani? Basi ilinibidi niendelee tena na ujasiriamali, nikawa na mtoto wa mamangu mkubwa. Yeye alikuwa anajishughulisha shughulisha na masuala ya mitumba haya. Mwisho wa siku nikamwambia, sasa dada, natamani kufuata nyayo zako kwa sababu nimeshahangaika na ajira, nahisi kama sipati ajira. Dadangu akaniambia utaweza? Nikamwambia nitaweza, sasa nitafanyaje na maisha haya ndo magumu na maisha kwa mtu mzima kumtegemea tu mama mkubwa na yenyewe inakuwa sio vizuri. Basi dadangu alichokifanya akaniambia basi hamna shida, una mtaji? Nikamwambia na mtaji kidogo, mtaji wangu ulikuwa kama shilingi 50,000 hivi. Akaniambia basi twende, mimi nitakuelekeza. Kweli siku tukaondoka, tukaenda zetu mpaka tulienda, nakumbuka tulienda Makumbusho pale. Tukaenda kutafuta nguo za mitumba hizi za wadada wadada, tukatafuta visuruali suruali, viblausi vizuri vizuri. Basi tukawa tunazunguka zunguka maofisini, tunangoza maofisini, tunazunguka kule kuwapelekea, tunaenda kwenye hizi hosteli hizi kuwapelekea pelekea wanafunzi. Mungu akajalia kule riziki ikawa haikosekani. Lakini wakati huu naendelea kufanya biashara, bado nilikuwa naendelea kutafuta kazi, yaani napeleka barua za maombi sehemu tofauti tofauti. Basi tuendelee kufanya biashara mimi na dada yangu, tukatanua wigo wa biashara kwa sababu aliniambia tusizunguke tu hapa Dar es Salaam, tutembee tembee na mikoani. Nikamwambia sawa dada, hamna shida. Uko tayari? Nikamwambia mimi niko tayari. Akaniambia uko tayari kuvumilia kwa sababu mikoani sio sana na nyumbani, kuna mambo mengi, kuna kulala kwenye mbu, kuna kuungua jua, saa nyingine biashara unaweza usiuze na ukalala na njaa. Nikamwambia mimi nitakuwa niko tayari kwa sababu mimi kwenye utafutaji. Basi kweli Mungu akajalia tukafungasha, tukaondoka zetu. Tulianza Morogoro. Tukazunguka kule Morogoro, tukazunguka kwenye vyuo kule, tukatoka hapo. Dadangu akaniambia sasa inabidi hapa kwa sababu mzigo kidogo umepungua, tutafute sehemu yenye mnada, tununue nguo nyingine tujazie, tuendelee mbele. Nikamwambia basi hamna shida dada. Kweli siku tukazunguka zunguka pale, tukazunguka Morogoro pale mnadani pale, tukanunua nguo tukamaliza. Kesho yake mapema sana tukadamka, tukaanza safari ya kwenda Dodoma. Basi tulianza safari ya kwenda Dodoma na target yetu ilikuwa ni kwenda kuuza kule UDOM. Tukaondoka mpaka Dodoma. Kama unavyojua ni wanafunzi wa chuo, yani wanapenda kuvaa. Kwanza wanafunzi wa chuo wanapenda kushindana. Kwa hiyo tuliamini kule hela iko nje nje. Tukafika kule, tulifanikiwa vizuri tu kuingia. Tumeingia kule chuoni, tumezunguka kule, tumefanya biashara. Sasa ile tunatoka kwenye korido tukakutana na mlinzi. Tukakutana na mlinzi, tukamsalimia, akatuuliza nyinyi mnafanya nini huku? Kwa sababu unajua mfanyabiashara huwezi kujificha. Hata kama kusema mimi mwanafunzi, kiukweli kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba wewe ni mfanyabiashara. Tujaribu kuongea na yule mlinzi pale, akasema hapana, tulishakataza wafanyabiashara kuingia humu ndani kufanya biashara kwa sababu wanafunzi wanaibiwa sana huku. Nyinyi mmeingiaje? Kuna nani amewapa kibali cha kuingia huku? Nyinyi ni wezi. Hey, pale pale tukaanza kubebeshwa tena kesi ya wizi.
Tukamwambia sisi sio wezi, tumekuja tu kaka yangu kujitafutia tu riziki. Akasema haiwezekani, nawapeleka kwa mkuu wangu. Basi tujaribu kuongea naye pale, lakini hakutuelewa, akatupeleka kwa mkuu wake. Tumefika kwa mkuu wake, cha kwanza kabisa wakatunyang'anya mzigo. Na ukiangalia mimi, angalau mimi kidogo mzigo wangu ulikuwa sio mkubwa sana, sio hela nyingi sana, lakini dadangu yeye mzigo wake ulikuwa ni hela nyingi kama mzigo wa 500,000 hivi. Wakachukua ule mzigo na wakatuambia mnamchague mawili, kuwapeleka mahakamani au mlipe faini. Tukawauliza kwani faini hiyo ni shilingi ngapi? Wakatuambia mnatakiwa mtoe kila mtu. Kwanza wakatuuliza mmeuza shilingi ngapi? Yaani kiasi kwamba wali hata pochi zetu zile walitunyang'anya kila kitu, yani tukabaki kama tulivyo. Basi yule mmoja akawa amechukua zile pochi akawa anafungua, akaangalia. Kaangalia mauzo yaliyokuwepo, akampa bosi wake. Tukamwambia jamani, basi sisi tunaomba tu mtusaidie, kwa sababu sisi kwanza sio wakazi wa hapa, sisi tumetoka mbali. Sasa mtakapo tunyang'anya mauzo, mtunyang'anye na nguo, tutafanyaje? Ukiangalia hata pa kulala kwenyewe tunadaiwa, hatuna ndugu huku. Akasema mtajua mnafanya biashara kinyemela, mnajua mnafanya biashara, kumbe mnakuja kuiba laptop za wanafunzi huku. Basi tuliwabembeleza pale, tukawaomba. Yaani huwezi kuamini, walitupa tu shilingi 50,000 katika mauzo yote, hela nyingine zote wakazichukua. Basi tukarudi kama tulivyoenda, nguo tukaacha pale, tukarudi tuna hizo hela. Tukarudi zetu mpaka gesti tuliofikia, tukalala. Asubuhi pakakucha, ikabidi tuanze tena safari sasa kurudi Dar. Tumeanza safari, niko na dada yangu, tunapiga tu sisi, tunatafakari sasa nini cha kufanya, kwa sababu sasa kama ni mtaji tuliokuwa nao ndio wenye nguvu ameshachukua tena. Kwa hiyo tumebaki peke yetu, hatuna cha kufanya yani. Afu ukizingatia yule dada yangu ile hela ambayo yeye anakuwa anafanya biashara amekopa. Kwa sasa inahitajika hapo marejesho. Yaani ikawa nini, ni fulu mawazo yani. Sasa tunawaza tutafanyaje. Lakini katika kwenda kuwaza, gari ambayo tulikuwa tumeipanda, yule dereva alikuwa na mwendo wa kasi sana. Abiria wakawa wanamwambia bwana, punguza mwendo, punguza mwendo. Ambaye tunataka tuwahi, nataka niwahi kufika Morogoro. Ambaye punguza mwendo bana, huku hujapakia magunia, huku umepakia watu. Dadangu naye sasa akiwa yani hata ule mwendo ile dadangu anakuwa yani kama anaona tu ni kitu cha kawaida, anatamani tu gari ifike akapumzike kutokana na yale mawazo ambayo yuko nayo. Lakini kama tu namfariji, naambia dada usijali, haya ni maisha tu. Ipo siku Mungu atatujalia na sisi tutakuwa kama wengine. Anambia mdogo wangu unaongea tu kwa sababu hujui. Natakiwa nipeleke marejesho ya watu. Nimekopa vikoba mimi, nafikiri nitafanyaje? Sio utakuja kunichukulia vitu vyangu ndani. Na mfariji ambaye utapata tu hela, utamwomba hata mama mkubwa anaweza akakusaidia mpaka utakaposimama tena. Sasa tuko katika kufarijiana vile, tukashangaa barabarani dereva, yani nashindwa hata kuelezea kwanza. Yaani ndugu mwandishi, huwezi kuamini kilichotokea pale. Gari imeenda, tulipofika pale njia panda ya Kongwa pale, tukashangaa breki za ghafla, alafu mbaya zaidi sijui zile breki zilifeli. Yaani dereva akaenda akalipamia lori ambayo kwa limepaki pembeni. Yaani nashindwa hata kuelezea kwa kweli. Gari ilipiga mzinga. Aisee. Waliumia watu wengi sana. Wengine walivunjika. Lakini mbaya zaidi ni kumpoteza dadangu kipenzi. Yaani nilihisi kwanza, sikuamini kama amekufa cha kwanza. Yaani naona kama nimeshikwa na wenge hivi. Nishangaa tu dadangu anavuja damu kichwani kote kunavuja damu. Nikajaribu kumshika hivi, namuita Dada, dada, nikaona kama sielewi hivi. Nikiangalia abiria wengine, hapana. Yaani sikuamini kilichotokea. Nilimwangalia dadangu hivi, nikaona tu shingo inaning'inia, yani imekamatwa tu na kinyama kidogo. Yaani nikahisi kama naota hivi. Nilienda nikamwangalia, nikasema hivi ni kweli nilikuwa naongea naye hapa sasa hivi dakika chache, mara shingo imeshatenganishwa na mwili kweli. Niliumia sana mtangazaji, niliumia mno, kwa sababu yule ndo alikuwa kama mwalimu wangu, alikuwa akiniongoza katika utafutaji. Mara ameshanitoka ghafla ghafla.
Pole sana. Sawa. Kwa hiyo baada ya ile tukio la ajali labda ni nini sasa ulifanyaje na ilikuwaje mpaka labda sasa nyumbani wakapata taarifa labda mwili je alizikwa kule kule huko Mbande au nani, ilikuwaje kwa ujumla? Hebu tupe hapo ufafanuzi.
Baada ya pale walikuja matrafiki pale, wakaangalia ajali, wakakuwa kuna watu wengine wanasaidia wale majeruhi na wale ambao tulitoka salama pia, lakini na ile miili ambayo tayari ilikufa pale pale waliichukua tayari kwa kwenda kuhifadhi. Kwa ile ambayo ilitambulika, basi ndugu zao walitaarifiwa, ila kwa sababu mimi nilikuwepo, nilijikaza tu nikampigia mama mkubwa simu kumwambia kilichotokea. Basi nilipomtaarifu mama mkubwa, mama mkubwa kwanza hakuamini. Nikamwambia ndio hivyo mama mkubwa, huo ndio ukweli, dada hayupo tena na mimi. Mama mkubwa akaniambia basi mwanangu, sijali, hiyo ni mipango ya Mungu. Utaratibu ukoje? Nikamwambia hapa miili imechukuliwa imepelekwa hospitali ya Dodoma, kwa hiyo ndugu wanaweza kuja kuichukua miili yao huku Dodoma. Akaniambia basi hamna shida, ngoja tufanye utaratibu, tukae vikao, tukusanye michango, tutakuja. Akaniuliza, je, unaweza kuja huku nyumbani? Nikamwambia mama mkubwa, nitajikaza tu, sasa nitafanyaje? Basi mama mkubwa akaniambia basi kwa leo usipande gari tena, tafuta tu sehemu ulale, kesho asubuhi ndo uanze safari ya kuja huku. Nikamwambia sawa. Kwa mimi nikarudi tena Dodoma, nikatafuta sehemu nikalala, kwa sababu nilienda na mwili mpaka nikahakikisha kwamba mwili wa dadangu umehifadhiwa. Nikalala, kesho yake nikaanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Tulipofika Dar es Salaam tukaanza kujipanga tena kwa ajili ya mazishi, kuchukua mwili na kuleta huku kwa ajili ya mazishi. Nilijihisi kama nina mkosi kwa sababu biashara niliyokuwa naitegemea tumenyang'anywa, mtaji wote umechukuliwa. Dadangu ambaye alikuwa kama ndio kiongozi au kuniongoza ameondoka. Nikiangalia nimehangaika kwa muda mrefu kuitafuta ajira, lakini na yenyewe pia bado sijapata. Nilijihisi kama nina nuksi.
Sawa, pole. Sawa. Sasa hebu tuje kwa baada ya kurudi Dar es Salaam, ulifanyaje? Uliendelea na ile biashara au uliamua labda kunani sasa kufanya kazi ambayo nani ambayo ulisomea?
Baada ya mazishi ilinibidi kwanza nitulie nyumbani kama mwezi nikitafakari nini cha kufanya. Baada ya hapo nikiwa nimetulia, Mungu si Asumani akanijalia, akanijibu maombi yangu. Nilipokea simu ya mojawapo ya maeneo ambayo nilipeleka barua zangu za maombi ya kazi, na nikabahatika, nikaambiwa kwamba umebahatika kupata kazi katika hoteli hii. Ni hoteli moja iko maeneo ya Sinza Mori. Kiukweli sikuamini, nilihisi kama naota, lakini huo ndio ulikuwa ukweli. Basi wakaniambia unahitajika kuripoti kwa ajili ya interview. Kaambia sawa. Nilijidamka siku ya asubuhi na mapema, nikajiandaa kuelekea eneo la kazi. Nilifika pale kweli nikafanyia interview na Mungu akanijalia nikaianza ajira yangu. Nikaendelea na ajira. Nimeendelea na ajira yangu kama kawaida, nikawa naendelea kufanya kazi kama kawaida. Basi nikamshukuru Mungu, mwaka 2014 mwezi wa 3 nikaanza kazi rasmi. Niliendelea na ajira yangu, nilipenda, nilijituma, kwa sababu nilikuwa na uchungu nayo, nilisotea sana. Kwa Mungu akanijalia nikawa mfanyakazi bora, nikawa mtiifu kwa wafanyakazi wenzangu, kwa mkubwa na mdogo. Nikawa mkarimu pia kwa wateja wote walikuwa wanafika pale. Basi siku moja, kwanza tangu mimi nimeanza kazi pale, sikuwahi kumjua mkurugenzi wa pale. Kama inavyofahamika kwamba yani maeneo mengi ya kazi wanaohusika sana ni mameneja, HR. Mkurugenzi si rahisi sana kumuona. Na hata aliyenipigia simu ya ajira alikuwa ni HR. Basi mimi nikawa naendelea zangu na kazi. Sasa siku hiyo akatokea ndo mkurugenzi sasa. Mimi sikujua kama ni mkurugenzi. Niliona tu kama ni mteja wa kawaida, nikamkarimu, nikampokea, nikamkaribisha, nikaendelea zangu na kazi. Lakini sasa mfanyakazi mwenzangu akaniambia, wewe unamjua uliyomkaribisha hapo ni nani? Nikamwambia mimi simjui ni nani kwani? Mimi najua tu ni mteja wa kawaida. Akaniambia hamna, huyo ndo mkurugenzi wa hapa. Nikamwambia hivyo. Akaniambia eh. Nikamwambia lakini hamna shida kwa sababu hakuna kibaya chochote nilichokionyesha kwake. Akaniambia ndo hivyo. Basi kwanza siku ile nikawa nimejua kwamba yule ndo mkurugenzi. Akija nampokea kama kawaida, namkarimu kama kawaida, na kazi inaendelea kama kawaida. Basi tulikuwa tunaheshimiana tu kama kawaida na kazi tunaendelea kama kawaida. Lakini sasa nikasema mkurugenzi, ni kadri siku zinavyozidi kwenda nikaa kama simuelewi fulani hivi. Mara akija badala anaweza akaja pale nikampokea, kwa maana amechukua muda mrefu sana kukaa pale ofisini kwangu, anakuwa tu na maswali hapa na pale. Sasa ukiangalia lakini yale maswali hapa na pale, yaani kuna kwa kama nyuma ya pazia kuna kitu fulani hivi kimejificha. Basi akawa tu na maswali hapa na pale, akaniuliza unaishi na nani nyumbani? Nikamwambia mimi naishi na mamangu mkubwa. Akaniuliza kwa unaishi na mamako mkubwa, wazazi wako? Basi akaniuliza unaishi na nani? Nikamwambia mimi naishi kwa mama mkubwa. Akaniuliza kwa unaishi na mama mkubwa, wazazi wako wako wapi, baba na mama? Nikamwambia mimi nina mama tu, lakini baba sinaye, alishafariki miaka kadhaa iliyopita huko nyuma.
Akaniambia maskini, pole sana. Nikamwambia asante, nilishamshukuru Mungu. Basi tukaendelea. Akaniuliza, sasa kwa nini unaishi kwa mamako mkubwa na wakati wewe tayari ni unaonekana ni mtu mkubwa, una uwezo wa kujitegemea? Nikamwambia ni kweli, lakini kutokana na kwamba nilikuwa sina kipato cha kuniwezesha kujitegemea na hii ni ajira yangu ya kwanza, natumai nitajitegemea pindi tu nitakapopata mshahara wangu, nitahama kwa mama mkubwa na mimi nitakuwa najitegemea. Basi Mungu akajalia, kiukweli nilipopokea tu mishahara yangu kama miezi miwili mitatu hivi, niliamua kuhama kwa mama mkubwa maeneo ya Kijitonyama kule, nikahamia zangu Msasani. Nikaenda kuanza rasmi maisha sasa, nijipime na mimi uwezo wa maisha. Kweli jalia, nafanya kazi narudi zangu nyumbani, nafanya kazi narudi zangu nyumbani, na siku zinakwenda na maisha yanasonga. Lakini sasa mtihani ukawa kwa bosi wangu yule. Yaani sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, mazoea yanazidi kuwa ya ukaribu zaidi. Mara anitania, vipi umeshahama kwa mama? Nikamwambia bosi, namshukuru Mungu nimeshajitegemea. Akanambia, sasa natamani leo nikutoe dina, kwa sababu nilikuwa natamani muda mrefu nikutoe dina, kwa sababu ulikuwa unaishi kwa mama mkubwa, nilikuwa nashindwa. Ila kwa sababu sasa hivi unajitegemea, nataka nikutoe dina. Nilishtuka kidogo. Nikasema dina tena kwa bosi? Na ukiangalia yule bosi kwamba kwanza ni mtu ambaye anakuwa gani hana mazoea na wafanyakazi wake, yani kwanza cha kwanza. Kwani kwa upande wangu nilipigwa na ule mshangao, yani kama kibarafu fulani hivi kimenishukia, lakini nikaona kwa sababu ni bosi nikikataa itakuwaje? Sasa naweza kusema kama nimemdharau hivi labda. Nikamwambia sawa bosi, basi nikimaliza kazi zangu nikitoka kazini. Akaniambia sawa, hamna shida. Basi siku hiyo nimetoka kweli kazini, akaniambia unaishi Msasani maeneo gani? Nikamwelekeza. Akaniambia basi nitamtuma dereva aje akuchukue. Nikamwambia hapana bosi, wewe utanielekeza tu ulipo, mimi nitakuja, nitapanda daladala nitakuja. Akaniambia hapana, sitaki upande daladala. Tulibishana kwa muda, lakini nikaona sio nidhamu sana kubishana na bosi wako. Nikamwambia basi sawa bosi. Kweli nilipofika mida kama ya saa 1 hivi, yule dereva alinipigia simu. Kwanza yule bosi mwenyewe alinipigia simu akaniambia nimemwagiza dereva aje akuchukue. Nikamwambia sawa bosi wangu, hamna shida. Kweli muda si mrefu dereva akafika. Akanipigia simu, nikatoka nikaenda mpaka sehemu ambayo alikuwepo. Pia sehemu ambayo alikuwepo ni sehemu pia ni sehemu ya biashara zake. Yaani sehemu mojawapo ya biashara zake. Tulikaa pale, tukala dina, tukamaliza, tukawa tu tunapiga stori za hapa na za pale, vipi kazi, unaionaje kazi? Nikamwambia namshukuru Mungu naendelea vizuri na kazi na hakuna tatizo lolote, na mimi na wafanyakazi wenzangu tunaelewana tu vizuri, hamna shida. Basi tukawa tunazungumzia mambo ya kazi. Akaniuliza tofauti na hapa ulishawahi kufanya kazi sehemu gani tena? Nikamwambia sijawahi, hii ndo ajira yangu ya kwanza. Akaniambia kweli? Nikamwambia eh boss. Akaniambia mbona kama una uzoefu kama wa miaka miwili mitatu hivi kwenye ajira? Nikamwambia hapana, hii ndo ajira yangu ya kwanza, na kwa sababu ninaipenda sana na ndio maana labda pengine unaniona nina uzoefu huo. Lakini sasa zile stori zilizokuwa anazipiga yani tofauti, yani sifa alizokuwa anaweza kuzitoa pale, yani ni tofauti kabisa na yani na mtu na bosi wake. Na maana kama kwenye ubosi anatoka hivi. Sasa mbona sielewi?
Yani kama mtu ambaye unataka uende labda, yani uende sehemu fulani, lakini unakuwa unazunguka na kati eneo lile lile unaweza ukapita tu ukafika. Basi mimi nikaa tu katika, yani simuelewi, nikasema acha tu nifanyeje, nimpotezee, nikazuga tu kama simuelewi. Lakini mwisho wa siku ulipofika nikamwambia bosi, mimi nahitaji kwenda nyumbani kupumzika kwa sababu kesho natakiwa niwahi kazini. Akaniambia hamna shida, ila nimefurahi sana kukubali mwaliko wangu na kuja. Nitatamani tena siku nyingine na nyingine na nyingine, nitakapokualika basi usikatae. Sawa mtoto mzuri. Kwa aibu sasa ikanibidi tu niinamie chini. Nikamwambia sawa bosi wangu. Basi akaniambia sasa hivi nataka nikupeleke mwenyewe nyumbani, sitaki uende na dereva. Nikamwambia sasa dereva ataondokaje? Akaniambia huyo ataondoka tu na usafiri, hamna shida. Nikamwambia sawa. Basi bosi wangu akanichukua akanipeleka mpaka nyumbani. Akaniambia nilitamani niingie ndani, lakini kwa sababu unakuona kama una hofu, acha tu niishie hapa hapa nje. Kiukweli nilikuwa na hofu fulani hivi, yani kama kwa mtoto wa kike na bosi wako, yani nilikuwa na hofu fulani hivi, kama nahisi kama mapigo ya moyo yanaenda resi yani. Nikaa nawaza yani bosi vipi, mbona sielewi. Dina imegeuka kutaka kuingia nyumbani. Sasa, basi lakini ndio hivyo. Akaondoka, akaniambia sawa, nakutakia usiku mwema. Nikamwambia nashukuru. Basi siku zikaendelea, maisha yakasonga, nikaendelea zangu kazini, akanakuja pale. Lakini mwisho wa siku sasa, kama unajua tena ikiwepo hasi na chanya, ndio hivyo tukajikuta tumeanza mahusiano. Na baada ya kuingia kwenye mahusiano, nilifanya tu kazi pale kwa muda wa miezi miwili. Akaniambia sasa hivi sihitaji tena ufanye kazi hapa, alafu kule unakokaa pia sitaki ukae, nataka uhame, ukae sehemu ambayo ni nzuri kidogo na ina nafasi. Nikamwambia sawa, sikuwa na pingamizi tena hapo. Basi tukawa kweli nikahama pale, na hata kikazi pia nikahama, nikawa ni supervisor. Nikawa ni mtu wa kutembelea kwenye biashara zake tofauti tofauti. Basi tumeendelea na maisha, akanipa usafiri, kwa nikawa na badala ya kuhangaika na adha za daladala, nikawa na usafiri, kwa nikawa natumia usafiri katika kuzunguka kwenye zile biashara. Mahusiano yaliendelea, yakaendelea, yakaendelea. Mwisho wa siku tena kama unavyojua ukipanda lazima uvune. Kwa sababu mimi nilipanda mapenzi, basi nikauvuna ujauzito. Nilipovuna ujauzito nikamwambia bwana, mimi niko hivi. Akaniambia wala usijali wala halina shida, tena nimefurahi sana. Nilishukuru Mungu kwa sababu alilipokea vizuri. Nikaona basi hamna shida, kwa sababu hofu yangu kubwa ilikuwa unaweza ukamweleza kitu kama hiki, mtu akakuletea habari nyingine ambazo sio. Basi niliendelea vile, nikawa naongea na mama, nikamweleza. Wakati mwingine pia nilikuwa nikiongea na mama na simu namsalimia. Wakati mwingine nampa time mwenyewe simu, naambia mama ongea na mkwe wako, kwa sababu nilimweleza, nilimweka mamangu wazi, nikamweleza kila kitu. Akaniambia basi mwanangu hamna shida, lakini hayo maisha ya uzinzi siyataki. Kwa sababu mamangu baada ya kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa alibadilisha maisha, akawa ni mcha Mungu, akawa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo yale maisha ambayo Si hayako katika njia za kimungu. Mamangu alikuwa anayapinga sana. Nikamwambia sawa mama, hamna shida, kila kitu kitakuwa sawa tu wakati ukifika. Akaniambia sihitaji wakati ufike, ila nachokihitaji uzingatie kile ambacho nimekuambia na mkifanye kwa haraka. Sitamani kuona kwamba mnakuwa na watoto ambao mnawazaa hamna ndoa. Basi nilimweleza mwenzangu jinsi mama alivyoongea. Akaniambia basi hilo yani wala lisikupe shida kabisa, niko tayari. Kweli mwisho wa siku zilianza process pale. Kamweleza mama, sasa tunafanyaje, tuje huko au tunafanyaje, au unakuja huku? Mama akasema mamako mkubwa yuko hapo, yeye ndo amekulea kwa kila kitu, mamako mkubwa atakisimamia. Nikamwambia sawa mama, hamna shida. Lakini kwa sababu huyu mwenzangu alikuwa anakijua kipato changu na maisha yangu, alikuwa anaelewa kwamba maisha yangu mimi ni duni, na kwa sababu yeye kidogo Mungu alimjalia, basi akaniambia isikupe shida, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa nawaza kupokea wageni. Unajua kupokea wageni ambao wao kidogo mashallah inakuwa ni shida kidogo. Unaweza mgeni kazoea kula nyama, unakuja kumkaribisha unampa ugali na mlenda, anaweza asikuelewe. Lakini akaniambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa, nitasimamia kila kitu, nitapanga tu bajeti, gharama kiasi gani ile inahitajika, nitakupa, utaenda kukamilisha kila kitu. Nikamwambia sawa, nashukuru. Wakapiga gharama zao pale kupokea wageni walipokuwa wanakuja kuleta ndio hiyo posa na kujitambulisha. Basi tukaenda tukakamilisha kila kitu, wakaja wakajitambulisha, wakamaliza. Basi walikuja tukawakarimu wageni wetu, wakajitambulisha pale. Baada ya hapo mama mkubwa akawaeleza taratibu zote zinazohitajika kufanyika. Akasema basi hakuna shida, tutakwenda tutaenda kujipanga, tutakuja. Kweli walirudi, tukaendelea na maisha yetu kama kawaida.
Unakumbuka wali nani waliambiwa mahali shilingi ngapi au hukujua?
Kama sikosei, yani kutokana na vitu walitajiwa vitu vingi sana. Yani kama sikosei inaweza ikawa kama kwenye, yani walitajiwa sijui mkaja wa mama, sijui mkaja wa bibi, sijui blanketi, sijui nguo za mashangazi, sijui kanga, sijui vitenge. Yani vilikuwa vitu vingi, sijui ng'ombe, mbuzi, pombe. Yani vilikuwa ni vitu vingi, vidogo vidogo lakini ni vingi. Mimi kwa sababu nililelewa upande wa kikeni, nilichukua tu kabila la mama ambapo ni Wahehe, ndio nilichukua hilo kabila la mama.
Sawa, endelea.
Basi mama mkubwa akapa process za, aliwauliza mnataka kuja kuoa lini? Wakasema tunakwenda kujipanga kwa ajili ya hiyo posa kwanza. Tukishamaliza kutoa hiyo posa tutapanga tarehe ya ndoa. Basi walipomaliza kutajua vile vitu na thamani ya hivyo vitu, yani kwa kama almost kama like milioni 4 hivi, kitu kama hicho. Basi wakarudi. Waliporudi wakaja kujipanga. Haikuchukua muda mrefu sana, kwa sababu pia mama alikuwa anasisitiza sana. Anasema yani sitaki kabisa binti yangu uishi maisha hayo.
Mamako mkubwa, mamako mzazi kijijini.
Mamangu mzazi kijijini, si unajua wamama ambao ni wacha Mungu, yani ambaye Mungu amemkolea, yani apendi kabisa kuona maisha ambayo mtu anaishi maisha ya dhambi. Kaka mwanangu, sitaki kabisa uishi maisha ya uzinzi, sitaki kabisa. Naomba tu hilo jambo lifanyike kwa haraka sana. Hata kama hamtakuwa na uwezo, kwa sababu mimi mamangu alikuwa hamjui mwanamume ambaye niko naye ana uwezo kiasi gani.
Akaniambia sasa hata kama mkienda tu kanisani pale na wadhamini wenu tu wawili mkabariki tu ndoa basi mwanangu, msitake mambo makubwa. Nikamwambia sawa mama, hamna shida, nimekuelewa na wala mwenzangu hana pingamizi kabisa juu ya hilo. Basi haikuchukua muda mrefu, kama wiki 3 hivi posa ikapelekwa. Sasa jamani, pesa, mwenye pesa sio mwenzio bwana. Yaani ile posa ilikuwa kama sijui niseme ni kitu gani. Hiyo ni posa tu, unaweza ukasema ni harusi. Na kumbuka kwamba watu mnapopokea mahari lazima wale wapokea mahari mfanye, yani inakuwa kama ni sherehe, kualika marafiki, kualika ndugu, jamaa wanahudhuria pale kwa ajili ya hiyo mahari. Yani unawaambia wenzio kwamba jamani, binti yangu anatolewa mahari, naombeni tushirikiane. Kwa hiyo inakuwa kama ni sherehe kubwa. Lakini kwa sababu mwenzangu alinibeba kwa lile la mwanzo, pia tena akaniambia wala usiwe na shida, na hili nalo nitalisimamia tu. Akanipa kama milioni 6 hivi, akaniambia hii na imani kabisa itatosha kabisa. Na kwa sababu mimi ni mtu maarufu, mfanyabiashara mkubwa, nitakuwa na wafanyabiashara wangu wenzangu wengi. Kwa hiyo nisingependa nipate aibu au wewe upate aibu. Nikamwambia basi nashukuru. Nikaenda kwa mama mkubwa, tukapanga kila kitu. Basi wakati ulipofika, wageni wakaja, akaleta ile mahari. Ilikuwa ni sherehe kubwa mno. Yaani kiukweli wanasema mwenye pesa bwana, mwenye pesa sio mwenzio. Yaani kwanza hayo magari ya kifahari au waliokuwa wanashuka kwenye hayo magari, unaweza kusema sijui watu wametoka wapi. Yaani ilifika mahali mpaka mamangu mkubwa kwanza akaingiwa na hofu. Akaniuliza, mwanangu, nitaweza kweli mimi hawa watu nitawaweza? Basi yani kwa hofu ambayo mamangu mkubwa alikuwa nayo, ilinibidi kwanza akaniita pembeni, akanikalisha, akaniambia, binti yangu, huyu mtu ni mtu wa kawaida kweli? Nikamwambia, mama, ni mtu wa kawaida, kwa nini? Akaniambia, huyu mtu anafanya kazi wapi? Serikalini? Nikamwambia, hapana mama, huyu ni mfanyabiashara tu, ana biashara zake. Akaniambia, isikute umejiingiza kwa mtu ambaye anafanya biashara za madawa ya kulevya. Nikamwambia mama, hapana, huyu ni mtu tu ambaye ana biashara zake tu nyingi nyingi. Lakini pia sikuwahi kumtambulisha mamangu mkubwa kwamba huyu alikuwa ni bosi wangu. Basi mama akaguna tu akasema, haya. Tukarudi tukaendelea na kuwakirimu wageni wetu na shughuli yetu. Mwisho wa siku shughuli ikaisha, tukarudi nyumbani. Tukaendelea na maisha yetu. Mimi nikarudi nyumbani kwangu na yule akarudi nyumbani kwake. Tukawa sasa tunaisubiri siku ya harusi. Basi baada ya kumaliza shughuli zetu, ikawa sasa kwa upande wetu sisi tumeshamaliza, tunawasubiri wao tu pangwe siku ya ndoa. Na sisi nadhani kama mnavyojua binti anapotaka kuolewa huwa wanakuwa na ile shughuli inaitwa send off au siku ya kumuaga. Basi wakataja siku ya kufunga ndoa, na kwa sababu mimi yule mwenzangu alikuwa ni mtu ambaye ana pesa, hakupenda sana mambo ya vikao wala nini, akateua tu marafiki zake wakawa kama ndo wanakamati, wakasimamia kila kitu, akatoa pesa mwenyewe mfukoni akasimamia shughuli yake. Na kwa upande wa sisi huku pia akatuwezesha, tukafanya send off tukamaliza. Na kama mnavyojua kwamba binti siku ile ya kuagwa huwa anakuwa haendi moja kwa moja, yani pale ukumbini atakabidhiwa tu, lakini huwa haendi moja kwa moja kwa mume wake, anakuwa anabaki. Kwa mimi nilibaki nyumbani mpaka ile siku ambayo ya Jumamosi walipokuja kunichukua asubuhi, zikaanza taratibu, hatimaye tukaenda kanisani. Tunashukuru Mungu, ndoa yetu ilipita bila kipingamizi chochote.
Tukafungisha ndoa, tukamaliza.
Na upande wa familia yako watu walikuwepo?
Upande wa familia yangu mimi walikuwepo isipokuwa mama. Mama ndo hakuja kwa sababu alisema kwamba yeye ametoa baraka zake zote, hakuweza kuhudhuria kwenye send off. Akasema pia kwenye ndoa ataangalia kwa sababu yeye yupo kwenye mkutano wa Injili. So unajua watu ambao wameshamshiba Mungu, Mungu anakuwa ni kipaumbele zaidi kuliko mambo mengine yote. Basi kutokana na mama hakuweza kuhudhuria ile send off yangu, basi ikabidi tulivyokuwa kwenye majadiliano na mwenzangu akasema haiwezekani kwamba mama hata ndoa yako asihudhurie bwana, inabidi ahudhurie. Nikamwambia basi hamna shida, nitajaribu kuongea naye, lakini si unajua kwamba kule Iringa kuna umbali kidogo, ataweza kweli kuwahi kufika huko? Akaambia kuna linaloshindikana. Basi mimi nikampigia mama simu, nikaongea naye, nikamuuliza kwani mama mkutano unaisha lini? Akaniambia mkutano unaisha Ijumaa, lakini si unajua Jumamosi kuna ile kuagaga watumishi, kuwasindikiza, kufanyaje. Nikamwambia lakini mama unajisikiaje kwamba binti yako wa pekee anaolewa alafu wewe hata kwenye ndoa yangu hutaki hata kuhudhuria hata kuona? Kweli mama? Akaniambia sasa mwanangu nitafanyaje? Hata kama nikisema nije nitachelewa, wala usijali bwana, mimi nimekupa baraka zangu zote. Nikamwambia hapana mama bwana, mimi nataka tufanye utaratibu uje, kwa sababu mkwe amesema yani hatosikia amani wala furaha kama hautohudhuria kwenye ndoa. Akaniambia basi hamna shida, nitajaribu kuongea na viongozi pale kanisani, tukikubaliana nitaangalia Jumamosi kama nitajitahidi kudamka nifike, lakini hata nitakuwa nimefika mjini nimechoka. Nikamwambia mama usijali. Basi tukaongea na mwenzangu, akaniambia basi haina shida, nitamtafutia, tuangalie utaratibu wa usafiri pale, tumkatie tiketi ya ndege ili aweze kuja. Kweli utaratibu pale ukafanyika, akapatiwa usafiri wa gari likampeleka mpaka Mbeya, kwa sababu pale Iringa ndege pale zinakuwa ni yani kama sana sana kwa matukio maalum, yani kama viongozi wakija nini ndio wanatumia pale, lakini usafiri wa hakika ulikuwa uko Mbeya. Basi mama alikuja, usafiri ulifanyika pale, akapelekwa mpaka Mbeya, hatimaye akapanda ndege akaja mpaka Dar es Salaam. Basi mama akafika, lakini kwa sababu ya ule uchovu na nini hakuweza kuja kanisani. Akaja moja kwa moja ukumbini. Alipofika ukumbini wakakaribisha kama mnavyoelewa, upande wa kiumeni ukakaribisha upande wa kikeni, wakaingia ukumbini, wakaonyeshwa sehemu zao za kukaa. Baada ya hapo mshereheshaji akaendelea kusherehesha. Kwa hiyo kilichokuwa kinafuata ni utambulisho. Mshereheshaji akamtaja bwana harusi kwa majina yake kwa ajili mume wangu ambaye sasa ni mume wangu, kwa ajili ya kuitambulisha familia yake. Basi MC akamtaja mume wangu kwa majina yake akimtaka asimame ili aitambulishe familia yake. Sasa wakati lile jina la mume wangu limetajwa, kwa sababu sisi tulipokuwa tumekaa yani tunawaona kule wageni waalikwa wote tunawaona. Sasa jina la mume wangu lilivyotajwa nikamwona kama mama ameshtuka hivi. Nikajiuliza mbona mama kashtuka? Lakini nikaona kama kungekuwa kuna tatizo nitajua. Basi mume wangu akanyanyuka, akakamata kipaza sauti, akarudia tena kuyataja majina yake. Nikaona kama mama sasa ameishiwa nguvu kabisa. Nikawa najiuliza kwani kimetokea nini? Nikaona mama wamenong'onezana na mama mkubwa pale, wakachukuzana wakatoka nje.
Wakaenda wakaongea wakaongea. Wakati huo mume wangu anaendelea na utambulisho wa familia yake. Mara wakarudi, nikaona wajomba tena wanachukuzana pale wanatoka. Nikajiuliza kuna nini? Ni msiba au ni kitu gani? Sababu hata yani mamangu aliponyanyuka ile sura yake pale ilibadilika kabisa. Nikasema nini tena Mungu wangu? Lakini mwisho wa siku wakaondoka wote, yani ule upande wa ndugu zangu, wa upande wa mama wote wakatoka pale, wakanyanyuka wakaondoka nje. Sasa nikawa natamani kujua ni nini kinachoendelea, lakini nikawa nashindwa. Sasa pale nitamuuliza nani? Sina wa kumuuliza. Basi mwisho wa siku tukiwa pale tumekaa, mara akaitwa MC. MC, kuna nini? Najiuliza, wametoka ndugu mara tena MC. Kuna nini? Basi MC akarudi akasema tuendelee kusherehekea jamani, wale ambao wanaendelea kupata supu waendelee kupata supu, wale wanaendelea kupata vitu vidogo vidogo vya kutafuna basi waendelee. DJ ukiwa unawasindikiza na mziki. Nikasema, nikawa najiuliza kuna usalama kweli hapa? Basi mara akaja akaitwa mwenyekiti wa kamati ile. Naona watu wanazidi kutoka nje, mwenyekiti wa kamati kaenda. Ila kila anaenda kule nje akirudi ndani anarudi tofauti. Yaani kana kwamba pale sasa haipo furaha tena yani. Sasa nikawa najiuliza wana nini hawa watu? Basi mwenyekiti naye alipotoka nje kurudi ndani karudi tofauti. Yaani sasa kule ukumbini kukaa kama kwenye, yani kama sintofahamu yani. Yaani kama kuna taharuki fulani hivi. Na mimi mwenyewe ikanipelekea kuwa na hofu, sasa kuna nini jamani tena? Mbona ni siku yangu ya furaha alafu naona kama watu furaha imepotea ghafla. Lakini sikumpata mtu akunijibu maswali yangu yale ambayo nilikuwa najiuliza. Mwisho wa siku naona zile meza kuu zile huku mbele na wenyewe upande wa mume wangu nao wametoka nje. Basi kati na hapo ikabidi mume wangu akamuita mwenyekiti. Kumuita mwenyekiti amuulize, mwenyekiti naye akawa hampi majibu ya kueleweka. Basi mwenyekiti akawa, yani mume wangu kila anapomuuliza kwa ishara, yani akimaanisha kwamba kuna nini, mwenyekiti akawa tu anabaki anatuangalia mimi na mume wangu, hatoi jibu lolote. Ikabidi mume wangu amuite kwa ishara. Lakini basi mwenyekiti alienda akaja mpaka pale, mume wangu akamuuliza kuna nini kinachoendelea? Akamwambia hamna, kuna mambo tu tunayaweka sawa, wala usijali. Wakati huo na upande wa wakwe zangu sasa ndo wanarudi kukaa kwenye meza zao, lakini wakawa kama ni watu ambao bado kuna jambo wanaendelea kulijadili. Walijadiliana kwa muda mrefu sana. Lakini basi kwa sababu mume wangu alikuwa haelewi na hapati majibu ya kueleweka, ilibidi anyanyuke aende pale kwa ndugu zake sasa kutaka kujua kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini mwisho wa siku sasa na yeye tena nikaona hakurudi tena pale tulipokuwa tumekaa. Mwisho wake best man naye akanyanyuka, tukaona wametoka nje. Yaani mume wangu akawa naye sasa kama ameishiwa nguvu fulani hivi akatoka nje. Sasa nikawa najiuliza jamani, mimi mbona sielewi hili fumbo, nani wa kunifumbulia hili fumbo? Nikaona ikanibidi na mimi sasa nimwombe matron, nimwambie naomba nitoe nje niende kule kwa mama, sijui mamangu amepatwa na nini. Ikabidi matroni naye akanitoa nje, nikaenda kule aliko mama. Nikakuta sasa ndugu zangu nao ndo wanazungumza, lakini kuniweka wazi kwamba kuna nini kinachoendelea hawakutaka kuniweka wazi kabisa.
Lakini mwisho wa siku ukajua.
Basi nilikaa pale nikawa nashangaa tu, mamangu analia tena analia ni kwa uchungu. Nikawa najiuliza sasa mamangu analia na wakati ni furaha, binti wake wa pekee, nimetimiza kile ambacho yeye alikuwa anakitaka. Inakuwaje sana mama analia?
Ila nikiwauliza jamani, kwani kuna nini? Si mniambie tu. Hawataki kuniambia. Sasa nadhani walikuwa wananificha kutokana na ile hali yangu ya ujauzito niliokuwa nayo, pengine hawakutaka mimi nijue. Lakini mimi ninavyohisi mume wangu alikwisha kujua. Ila mimi walikatakata kata kuniambia, wakaniambia tu binti yetu, twende tu nyumbani. Nikamwambia sasa mimi naendaje nyumbani jamani na wakati shughuli inaendelea ndani? Akasema twende tu nyumbani, kutokana na wewe mwenyewe hivyo ulivyo unaweza ukaendelea kupata mshtuko zaidi, twende tu nyumbani ukapumzike kwanza, afu mambo mengine yataendelea baadaye. Nilijaribu kubishana nao, lakini mwisho wa siku nikakubaliana nao tu, kwa sababu hata mume wangu mwenyewe naye pia sikumuona. Nikahisi labda pengine mume wangu labda amegairi labda. Nikajiuliza sasa mtu anagairi vipi? Watu tumeshafunga mpaka ndoa, tupo ukumbini, inakuwaje? Yaani niliwaza vitu vingi, nikajiuliza maswali mengi ambayo sikuyapatia majibu wala sikumpata mtu wa kunipa majibu. Nilienda nyumbani, lakini nikawa ni mtu ambaye na mawazo sana. Basi baada ya kurudi nyumbani zilipita kama siku mbili hivi, nikawa natamani kujua ukweli, kwa sababu yani tulivyoondoka pale ukumbini ndio shughuli iliishia pale. Na ukiangalia mashangazi, baba mkwe, mama mkwe, kwa upande wa mume wangu, yani wenyewe ndio wako, yani kama wamechanganyikiwa fulani hivi. Ikabidi basi tena tukawaacha wageni waalikwa wakaendelea na sherehe pasipokuwepo sisi wahusika. Lakini baada ya siku mbili, kwanza nikawa kila nikimpigia mume wangu simu hapokei. Hata nikijaribu kumtumia message hajibu. Nikasema Mungu wangu, kwa nini kaamua kunifanyia hivi? Kwanza nikaanza kuwaza mbali na vitu vingine vya tofauti kabisa. Lakini sasa mwisho wa siku nikaa katika kutafakari ile, nikiangalia tu pale nyumbani jinsi walivyo, unamuona tu mtu anakuangalia tu hivi, yani tena anakuangalia kwa huruma. Kuna ile yani mtu akikuangalia kwa huruma kwa anakusikitikia ile, yani unamuona kabisa. Nikawa tunajiuliza, nasema jamani simniambie, lakini hakuna anayeniambia. Naambia hamna bwana, ni mitihani tu ya dunia. Sasa mitihani ya dunia, mitihani gani ambayo watu hamuisemi? Sema hamna, ni mitihani tu ya dunia bwana, hiyo kapumzike. Lakini nikiwa nimekaa sana najadili mwenyewe chumbani, mara mlio wa message kwenye simu yangu kaingia. Kuja kufungua hivi ile message niisome. Sikutegemea ambacho nilikisoma kwenye ile message. Nilihisi kama naangalia malolo hivi labda. Nikarudia tena na tena. Nikahisi kama kuloa hivi mwili mzima, ni kama nimemwagiwa maji hivi yani. Sikuamini, nikahisi pengine macho yangu hayaoni vizuri hivi. Ikanibidi sasa nitoke nikamwita mama mkubwa. Nikamuuliza mama mkubwa, hebu shika hii simu soma ujumbe. Mama mkubwa hakunijibu chochote, akaniambia kwani kuna nini? Nikamwambia hebu soma tu ujumbe mama mkubwa. Mama mkubwa akachukua ile simu akaniambia, ah, hamna bwana, mtu tu anakutania. Nikamwambia mama mkubwa, utani gani huu? Nikamwambia mama mkubwa, utani gani huu? Utani wa namna hii? Au ndio maana tangu jana mlikuwa mnanificha, mtaki kuniambia kitu chochote mama mkubwa, kweli jamani? Hivi ni kweli? Aliyeno anawezaje kuwa babangu mimi? Inawezekanaje mama mkubwa? Niambie ukweli. Ilinisikitisha sana. Babangu kuwa mume, inawezekanaje? Nikamwambia mama mkubwa, ulikuwa unalijua ili ukayaruhusu yakafanyika? Kwa nini usinieleze mapema? Mmesubiri mpaka nimebeba mimba, nimeenda kanisani. Leo hii mnaniambia eti mitihani ya dunia, mitihani gani hii? Ina maana mlikuwa hamjui babangu.
Sawa, Sawa, pole sana. Hebu tueleze ile message ilikuwa ina huyo mtu ambaye alikutumia message kwanza alikuwa ni nani, na pia labda ilikuwa inaeleza nini?
Mtangazaji, ukweli aliyenitumia ile message mimi sikumjua ni nani, ila tu message ilikuwa inasema kwamba usisikitike wala kuumia sana, na haya ni makosa ambayo huwa yanafanywa na wazazi. Je, unakijua chanzo cha kukatishwa kwa shughuli yako ukumbini? Inawezekana unajiuliza maswali mengi na hujui chanzo ni nini. Ukweli ni kwamba aliyekuoa ni baba yako mzazi. Nilichoka, nilitamani kulala, nilishindwa. Nilisikia kiu lakini sikuweza kunywa maji. Nilihisi kama natamani kujifungua. Nilihisi kama mtoto ananikaba koo. Nilihisi kama dunia imenilemea. Na mbaya zaidi inaniuma kwamba wanaojua ukweli bado wanazidi kunificha ukweli. Mama yangu mkubwa akaniambia, binti yangu, jikaze, usitulaumu sana kwa sababu hakuna ambaye alikuwa analijua hili. Nikamuuliza, inawezekanaje mama msijue? Akaniambia ni historia ndefu, na sisi tuliamini kama baba yako alishakufa miaka mingi, kwa sababu ulipozaliwa wewe baba yako hakuwahi kuonekana. Mama yako alikuleta hapa, na mama yako baada ya maisha kuwa magumu akarudi kijijini na mimi nikakulea. Na pia baba yako alimtelekeza mama yako, na baada ya kumtelekeza mama yako, baba yako alirudi zake akaenda machimboni Mererani kutafuta madini. Na kuanzia hapo hakuna ambaye alikuwa na mawasiliano na mwenzie kujua kwamba mtoto anaendelea vipi au maisha ya mwenzake yanaendelea vipi. Na ukizingatia kipindi hicho teknolojia za simu zilikuwa bado. Na haya ndio matokeo yake binti yangu. Kwa hiyo hakuna wa kumlaumu, si mama yako wala sio mimi. Hakuna aliyejua kwamba mtu huyu yuko hai. Walieleza mengi sana, mengi tu walijaribu kunieleza na kujitahidi kunisisitiza. Binti yetu, wewe ni mjamzito hapo ulipo, sasa hutakiwi kuwa mtu wa kulia sana, kwa sababu unapolia unakipa shida hicho kiumbe huko tumboni. Lakini pia unapozungumzia swala lile, mimi bado linanipa shida, kwa sababu kumbuka ujauzito nilionao tayari ni wa mtu ambaye anasadikika kwamba ni babangu, jamani. Basi wazazi wangu wanaendelea kunihusia, wakaniambia jikaze tu, tulia. Lakini mimi bado nilikuwa sihitaji kukubaliana na ile hali eti kwamba yule aliyenioa ni baba yangu au ujauzito ule nilionao ni wa baba yangu, kwa sababu ubini na jina la baba ni tofauti na yule mtu. Hapo bado nikawa najiuliza maswali. Hata cheti changu cha kuzaliwa kinaonyesha jina lingine kabisa na ubini mwingine kabisa. Inawezekanaje mtu huyu kuwa baba yangu? Yaani kwa bado ile hali mimi nikawa I say hainiingia akilini, yani bado nikawa sielewi. Na kumbe kipindi kile wakaniambia babako alivyoondoka kwenda kutafuta maisha, inawezekana Mungu ndo akamjalia akaja Dar es Salaam aka invest kama alivyo invest, akawa na mahoteli mbalimbali, na babangu kumbe Akaja akawa bosi wake. Basi baada ya kuchimba madini yake akapata hela, akaja Dar es Salaam, akajenga magorofa yake mbalimbali, akafungua mahoteli yake, akafungua biashara zake kwa pesa ambayo aliipata mgodini kule. Na hatimaye mimi nikapata ajira katika moja ya hoteli yake, na hatimaye baba yangu kuja kuwa mume wangu. Nilifanya kazi pale pasipo kujua kwamba ile hoteli ni mali ya baba yangu. Na pia nikachumbiwa na mchumba ambaye sikujua kama yule mchumba ni baba yangu.
Sawa, sasa na swali kwamba kulikuwa na mazingira yapi? Ina maana wewe na huyu baba yako au baba watoto wako, ina maana hapakuwa na alama yote ya kufanana naye au hata ndugu zake na kadhalika?
Unajua, kwa binti ambaye umepoteana na mzazi wako kwa miaka mingi, sio rahisi sana kusema ni moja kwa moja kwamba huyu ni pengine ni ndugu yangu, au mnaweza mkawa mnashabahiana, lakini unajua sisi ni Watanzania Na kama ni Watanzania wengi tunaweza tukawa tunashabahiana hapa na pale, lakini kusema kwamba eti wazo la kwamba huyu ni ndugu yangu, hapana, sikuwa nalo kabisa. Kwamba eti ni baba yangu au ni damu moja, sikuwa na hilo wazo kabisa.
Sawa. Ile labda kwa kumalizia, ina maana baada ya hilo jambo sasa tukufichuka kwamba umeolewa na baba yako meza naye, baada ya pale familia zote ziliongea nini au zilishauri? Utakumbuka? Hello.
Baada ya pale, familia za pande zote mbili zilikutana, wakasema watakaa kikao na kujadili nini cha kufanya. Na katika kikao hicho sikuhusishwa mimi wala hakuhusishwa mume wangu. Tofauti tu alikuwepo ni mama, shangazi zangu, na pia upande wa kiumeni pia mama alikuja na babake wa kiroho ambaye ni mchungaji. Kwa wakawa wanalijadili lile jambo sana. Wakasema kwamba kwa kidini kweli hiyo ni ndoa, ni sawa, kwa sababu haikuwa na pingamizi lolote. Lakini kwa upande mwingine, ukija kwa upande mwingine wanasema ile ndoa si halali. Ile ndoa si halali na wala haifai, kwa hiyo inatakiwa ile ndoa ivunjwe. Basi wakawa wanasema kwamba kisheria ile ndoa si halali, inatakiwa tu ikavunjwe kanisani. Lakini kwa upande wetu sisi, wakati mimi nilikuwa nimesha rudi kwangu. Mimi nilirudi kwangu na yule mwenzangu pia naye akawa yupo kwake, kwa sababu kutoka na ile tafarani iliyotokea pale, kila mtu alikuwa confused kwa kweli. Kwa hiyo kila mtu akawa tu yupo kivyake. Na mimi baada ya siku si nyingi sana, Mungu akanijalia nikajifungua mtoto wa kiume. Basi baada ya pale, baada ya Mungu kunijalia kujifungua mtoto wa kiume, lakini familia nzima ya upande wangu mimi, akiwemo mpaka na mamangu mzazi, alinitenga na kunikana kabisa. Akaniambia mimi nisimtambue kama mama yake tena. Hawatakuwa na ushirikiano na mimi wa aina yoyote ile. Lile swala liliniumiza kiasi. Lakini unajua unapokataliwa sio wote watakukataa. Namshukuru mama yangu mkubwa. Kwa asilimia kubwa yeye ndo anaweza akawa kama mama yangu, kwa sababu alihangaika na mimi tangu mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima. Mama yangu mkubwa aliniambia, binti yangu, sitokuacha. Ila kutokana na mila za kwetu Wahehe, na swala hili limetokea kwamba pengine Kaka kazaa na dada, ndo kama baba amezaa na binti. Kwa sababu haya si makosa yako, kumbuka, hukujua. Pengine labda ungefanya kwa kujua, hata mimi mwenyewe ningekukana. Mamangu akaniambia tu kuna dawa ambayo unatakiwa uinywe, na ukishakunywa hiyo dawa basi utakuwa salama wewe pamoja na watoto wako wote utakaojifungua. Lakini kama nisipotumia hiyo dawa basi naweza nikawa najifungua watoto ambao hawana akili vizuri pengine, au mataira, au wana matatizo ya viungo. Kwa hiyo namshukuru mamangu mkubwa, alinisaidia nikaipata ile dawa, na mpaka hivi ninavyoongea leo mwanangu wa kwanza ana miaka 3, na hapa nilipo na ujauzito wa miezi 4, na nipo na mume wangu yule yule, na ujauzito huu ni wa mume wangu yule yule.
Labda la mwisho dada, tumalizie kabisa. Upande wa nani wa ndugu wa mmeo, na wao pia wanachukuliaje hili jambo kwa upande wa mmeo, lakini ushirikiano wao kwako ukoje? Lakini la mwisho kabisa, ushauri wako ni nini haswa kutoka na ile tukio, kwa sababu ikizingatia kwamba jamii nafikiri imekusikiliza ya kutosha?
Kwa upande wa ndugu za mume wangu, kiukweli ushirikiano yani upo ule wa, tunaweza tukasema yani ni ule wa kama kusuasua hivi, yani kama hawataki wanataka, lakini yani kama hawataki wanataka, lakini tunajua mwisho wa siku mtu ambaye bwana mwenye nacho sio sawa na wewe usiokuwa nacho. Kwa hiyo tu mwisho wa siku unakuta tu wanakuja, tunaongea, kama yapo ya kupanga tunayapanga hivyo hivyo kishingo upande, lakini hawawezi kumsusia mwenye hela, kwa sababu mwisho wa siku tu lazima utabanwa na shida, utaenda pale pale kulia shida zako na utasaidiwa shida zako. Na nachomshukuru Mungu ni kwamba mimi jambo hili kiukweli halijanipa shida sana, kwa sababu nikiangalia sina makosa mimi kwa upande wangu, kwa sababu na imani kwamba wenye makosa ni wazazi wangu. Na namshukuru Mungu pia hata mume wangu amenikubali, tunaendelea maisha, na kwenye kampuni sasa hivi mimi siko kama mwajiriwa tena, nipo kama mmiliki halali wa mali zote. Kwa hiyo pia namshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa. Je, ibada ya kanisani mnashiriki vipi na wale watumishi kule, ya labda msimamo wao?
Kwa upande wa dini kiukweli sitamani sana tuingie huko, lakini mimi ninachokiamini kwamba imani ya mtu yuko nayo mwenyewe kwenye moyo wake, na Mungu ndo anayeijua imani ya mtu yule. Na kusema kwamba kusali, sehemu za kusali zipo nyingi, kikubwa tu ni imani yako. Unajua wanadamu wanaweza kukutenga pengine, lakini Mwenyezi Mungu asikutenge, na Mwenyezi Mungu akakuona wewe ndo msafi hata kuliko wale ambao fanya nini wamekutenga. Hicho ndicho ninachokiamini mimi kwa upande wa dini.
Sawa, ushauri wako ni nini kutokana na hili jambo labda leo hii limetokea kwako? Je, jamii ifanyaje ili pia siku nyingine simtokee mtu mwingine?
Ushauri wangu mimi hasa kwa kina mama ambao pengine walifanya mistake huko nyuma, akapata ujauzito kama alivyokuwa mzazi wangu mimi, ni vyema yani akajifungua tu mtoto wake na asipende kubadilisha jina la baba au kubadilisha ule ubini wa baba, kwa sababu unapobadilisha ile hali inakuwa inaleta shida kwa nyakati kama hizi za kwetu sasa. Kwa sababu mimi nisingefichwa labda jina la babangu, ukoo wa babangu, isingenitokea leo mimi kuolewa na babangu. Lakini ningekuwa nayajua yote, wala isingekuwa na shida. Kwa hiyo ni vyema tu akamwambia watoto zao, bwana wewe baba yako ni fulani. Kwa utaamua kama utamfuata baba yako au utanifuata mimi mama yangu, mama yako hivyo. Mimi huo ndio ushauri wangu.
Okay. Haya dada, asante sana na pole kwa kilichotokea.
Asante, ni mitihani ya dunia.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.